Askofu Malasusa kama rafiki yetu mpendwa, kwa nilivyomtambua miaka ambayo nimefanya naye kazi kwa pamoja na kwa ukaribu, ana vigezo muhimu vifuatavyo. Kwanza ni mtu ana upeo mpana, ana upeo mkubwa, ni mtu anayeangalia maslahi mapana, na hili utamuona hata katika mambo mengi yaliyotokea nchini, hakuwa ni mtu anayekurupuka. Hili jambo la kwanza muhimu la kumpongeza na kulipongeza kanisa kwa kuweza kumchagua tena kama kiongozi wao. Lakini jambo jingine, kwenye vikao vyote vya kulingania umoja, vya kulingania mshikamano, Askofu Malasusa tumekuwa tuko naye na ni mzungumzaji mzuri. Lakini Baba Askofu Malasusa amekuwa mstari wa mbele katika jambo la kuhubiri amani, la kuhubiri utulivu wa nchi, la kuhubiri Tanzania ibaki na kuendelea kuwa kisiwa cha amani. Kwa hivyo mimi niseme kwa haya, kanisa halijakosea, limepatia, limemchagua mtu ambaye ana vigezo vyote vya kuendelea kutuunganisha Watanzania sote, Waislamu na Wakristo, lakini mtu ambaye tunaamini ataliboresha kanisa na amani ndani ya kanisa, lakini na amani ndani ya nchi nzima.